Yeah, it's another beautiful day. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, unakwenda kuzipata kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Mengi sana yametokea katika wiki hii hapa ambayo tunakwenda kuimalizia malizia, lakini mengi makubwa yametokea na yanazidi kutrend toka alipotokea mpaka saa hii hapa ambayo tunaenda kuifunga wiki kwa siku ya kesho. By the way, wacha nikumbushe tu kwamba Fety Media tunakupa habari tofauti tofauti, ikiwepo michezo, burudani, siasa, bila kusahau masuala ambayo yanaikumba jamii, mikasa inaizungumzia hapa. So kama ni miongoni ambao wa watu ambao wametufuatia sana Fety Media toka tunaanza, huwezi kutuzungumzia Fety Media bila mikasa, sababu toka kwenye mikasa then tukaanza kuchanganya habari kama hivi sasa ambavyo tunakuwa tunakusogezea. Still tunaposti mikasa, still tunaposti habari tofauti tofauti, so make sure tu una subscribe na kutana on notification uweze kuwa miongoni mwa watu ambao mnazipata habari zetu kwa haraka zaidi. Kumbuka pia Fety Media ni media ambayo iko pia kule Instagram kama Fety_media TZ. Ukienda kule ukatufollow, then sisi tutafollow back. Make sure tunazidi kupeana conversation mbalimbali kuhusiana na Fety Media, habari au chochote kile ambacho unahisi kwamba ni advice, Fety Media akipokea kwa ukubwa zaidi na kwa shangwe kama rote. Link up your friends upate kuwa ni miongoni mwa watu ambao katika chama hili hapa la Fety Media. As I told you before kwamba Fety Media always better for life. So if you want better life, you have to watch us Fety Media. Okay, leo nimekusogezea habari ambayo ni habari ambayo naweza kusema ina series. Nikizungumzia series kama ni wataalamu wa kufuatilia tamthilia ni basi hata habari hii naweza sema ni habari ambayo ni kama tamthilia fulani. That's why people wameamua kwanza ngoja tu tuzungumzie swala hili vizuri kabisa ili tupate kufikia muafaka. Bana, ni kuhusiana na habari ambayo inamuhusu ndugu yetu kijana mwenzetu the CEO wa Konde Gang amepata kuibuka na mapya baada ya performance yake katika show moja kule Moshi Kilimanjaro ambayo imezua maswali mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo wamevifanya katika show hii hapo. Si vibaya, ni vizuri na ni vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanapenda au walikuwa wanatamani vitokee leo ama kesho. Kwa hiyo ni jambo ambalo a lot of people wamelifurahia, lakini watu baadhi wameli deny kwamba like huyu mtu bwana ni mtu wa kiki, mtu wa kupenda sifa, so maybe alifanya kile kitu kwa sababu ya kutafuta kiki au kutaka ku pay attention watu wapate kumuelewa vile ambavyo watu ambavyo wanakuwa wanamuelewa. Ni issue zima ya yeye kupanda pale stejini na kuzungumza maneno kwamba I should call my boss. Lazima nimpigie aliyekuwa bosi wangu pale ambaye ni Diamond Platnumz tupate kuzungumza to make everything clear ili mambo yapate kuwa mazuri. Apart from that tuliona kwamba alikuwa na perform nyimbo ya Kwangwaru. As you remember, Kwangwaru ni nyimbo ambayo ilikuwa imetoka miaka ya nyuma wakati yuko WCB, na miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kimempa umaarufu mkubwa ni baada ya kufanya track hii ile collab na aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz, na ngoma ilikuwa imeenda kinoma noma, si ndani tu ya nchi lakini all over the world na nchi ambazo zimetuzunguka. So issue ilianzia baada ya yeye kuperform ile nyimbo full mpaka zile verses za Diamond Platnumz. Ikumbuke tu kwamba ilikuwa katika show tofauti tofauti tulikuwa tumeona Harmonize alikuwa anazikata au alikuwa anaziminya zile verse ambazo alikuwa ameingizia maneno yake Diamond Platnumz katika nyimbo hiyo ya Kwangwaru. But nowadays tumeona akiperform mwanzo mwisho, and after performance akaja kuspeak out kwamba I'm rich now, mimi ni tajiri kwa sasa na nataka ni yani naweza nikampigia hivi na hivi, yani he is talking about kumpigia Diamond Platnumz ili mambo yapate kuwa shwari kabisa. Sijajua pengine labda kuna deni ambalo alikuwa anadai WCB au kuna kitu ambacho aliona yeye ndani ya nafsi yake pengine anadaiwa, that's why akaamua kuongea hivyo. Sisi kama Fety Media tukainyaka kama hivyo lilivyo. That's why nikakwambia bwana, wiki imekuwa na mambo mengi mengi makubwa, na big surprise nyingine ambayo alikuwa ameshow off pale stejini ni baada ya kwenda kuperform na mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Posh Queen, mwanadada ambaye mashallah akaumbika mzuri. As you know, ndugu yetu amekuwa ni addicted sana na mabinti ambao wamebeba mzigo mkungu wa mreba, kwa vijana mtakuwa mshani understand. So ni vitu ambavyo tunaona like a weakness kwa kaka yetu huyu Harmonize. So ni jambo ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Many people wanakaa wanasubiri reply ile ya Diamond Platnumz kama ata reply chochote kwamba okay, ngoja ni reply kwa hiki ambacho amekizungumza mdogo wangu. As you know, huko way back kidogo tulimwona Diamond alikuwa ni mtu wa hivyo. Akizungumza yani wanajibishana even kwa posti au kwa kwenda kabisa katika nani na Komentiana na tukaonaga ameisha, lakini ili kuja kuibuka tena tukaona kama ulikuwa umeisha, but on hizi social networks ndani kwa ndani ilikuwa bado pengine hazijawa barabara. So let's wait for Diamond Platnumz if atakuja kureply kile kitu ambacho mdogo wake, ndugu yake aliyekuwa mfanyakazi wake, naweza kusema hivyo sababu yeye ni CEO, lakini pia alikuwa anamiliki wasanii na managers pale WCB. So ni miongoni mwa watu ambao naweza sema walikuwa ni wafanyakazi, sababu ni watu ambao walikuwa wameingizia hela, ni watu ambao like a product. Kwa hiyo yeye ni mzalishaji wa bidhaa, then wanunuzi wanakuja kununua, ambao ndio sisi hapa ambao tunakuwa tunafuatilia barabara nyimbo za wasanii hao wao ambao wanakuwa wanatoka katika mikono ya Diamond Platnumz na ambao wengine wanapita katika mikono mingine. Lakini pia kumbuke pia Harmonize pia ni miongoni mwa watu ambao amezalisha vipaji japokuwa mambo fulani alikuwa amemuingilia like kumchafua, lakini tukumbuke tu kama amejaribu naye kutoa support yake kwa kile kitu ambacho amebarikiwa, kuwainua baadhi ya wasanii ambao sasa hivi na wenyewe na majina yao at least watu wapata kuwafahamu, yote yote kutokana na Harmonize. So kwa leo nilikuwa nimekusogezea hilo hapo, lakini baada ya haya ningependa kuendelea kukumbusha kusubscribe na kutana na notification. Kuna baadhi ya watu wanakuambia sisi mbona we already subscribe lakini bado tupate habari kwa haraka. Issue ni kwamba huja turn on notification. Cha msingi nenda kwenye hicho kialama cha kengele, kibonyeze pale, hakikisha umekibonyeza kiwa kiko on, sio ukiwa kiko kimezimwa, kwa sababu itakuandikia pale on or off. Kwa hiyo ukishaona tu on, basi utakuwa umeunderstand kwamba tayari usha turn on notification. Lakini pia isiyo ni kwako peke yako tu kupata habari hizi nzuri za kuvutia zenye amsha amsha fulani hivi, basi nenda and link up your friends ili wapate kujoin na sisi Fety Media, sababu tuna mengi makubwa ambayo tulikuwa tumekupromise kwamba we are already prepare for you. As you remember last year tukawa tumekupromise kwamba next year itakuwa ni mwaka wa kitofauti kwa upande huu hapa wa Fety Media. Nafikiri you already see kipi ambacho kinaendelea kwa sasa na umeona yale revolution, mapinduzi ambayo tumekuwa tumeyafanya katika swala zima la burudani za hapa na pale. So matumaini yangu mpata kuyaona na utazidi kuyaona mengi mengi kutoka kwetu. Kufanya kusubscribe, turn on notification, share na marafiki zako, na kwa wale ambao wanapenda kuchat na sisi basi njoo kule Instagram as feti_media tz, kwa kule utapata barabara bila shida yoyote. Ulikuwa nami Paul kama Paul katika habari hii ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Let's meet, wanakuambia wazungu, let's meet to another video kwa ajili ya kuendelea kuwa pamoja.